Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo nadhani watu wengi sana watakuwa wanafahamu ni kwamba Mange Kimambi bwana ni moja kati ya mashabiki wakubwa wa Hamisa Mobetto. Huyu Hamisa Mobetto alishawahi kwendaga Marekani na akakutana na Mange Kimambi na picha tuliziona wakiwa wako pamoja. Kwa hiyo ni marafiki, ni washikaji, ni Mange ni mtu ambaye anamkubali sana Hamisa Mobetto na anamsupport. Umeona? Na vita nyingi sana za Hamisa Mobetto Mange huwaga anaingilia kati kusolve au kushambulia watu. Umeona bwana. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana hivi karibuni baada ya Hamisa Mobetto kuolewa na Aziz Ki ni kwamba Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti sita za kumsifia au kuzungumzia positively ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Lakini haikuishia hapo, Mange akaweka pia kijembe kwenda kwa Zuchu na Diamond. Maana tunafahamu kabisa kwamba hivi karibuni tu Diamond alivyowekaga ile posti ya kumsifia mpenzi wake Zuchu, Mange alimock na akampondea. Tulishazungumzia hiyo katika video zilizopita hapa Trend TV. Lakini this time around ni kwamba ameitumia tena ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto ambaye ni shosti yake kumponda tena Zuchu. So posti ya kwanza kabisa ya Mange aliposti siku ile ambayo wanavisha, siku ile ambayo Azizi pamoja na klabu yake wachezaji wenzie wa Yanga walivyofanya lile tukio la kwenda kulipa mahari kwa kina Hamisa Mobetto, ambapo Mange ameposti video za siku ile ambayo Hamisa anaenda kulipiwa mahari na Aziz Ki. Mange akaandika hivi: "Uwi, eti dada mtu ndo naamka sasa hivi saa 3 hii mpaka nimepitwa na harusi ya taifa. Uwi, binti kajua kweli kweli, binti kajua kuolewa. I say bado natoa macho tu. Uwi, eti leo hii ndo kwanza day one. Tutajuta." Ameandika hivyo Mange. Mange akuishia hapo, akasema kwamba wedding of the year, yani ndo ndoa ya mwaka. Kuna watu kama vile nawaona itabidi wapambane kufunika hii harusi ila hawatoweza. Ameandika hivyo. Kisha Mange akaandika tena kwamba Hamisa Mobetto hongera aisee. Hamisa Mobetto hongera aisee. Wasiokupenda leo hii sijui watakuwa na hali gani, maana haijawahi kutokea mahari kama hii tangu Tanzania iumbwe. Mange ameandika hivyo. Hiyo ni posti ya kwanza. Posti ya pili ikamuonyesha Aziz Ki akiwa yuko close pia na familia ya Hamisa Mobetto. Yaani Hamisa tunafahamu kwamba ni single mother, ana watoto wawili na wanaume tofauti tofauti, na jana kulikuwa kuna shughuli usiku kwa kina Hamisa, tukamgundua kwamba kumbe inasemekana kwamba ana binti mwingine mkubwa tena watatu. Umeona bwana? Sasa Aziz Ki amemuoa Hamisa Mobetto, lakini pia amewapokea na watoto wawili wa Hamisa Mobetto ambao amezaa na baba wengine tofauti, ambapo hapa katika hao watoto wawili wa Hamisa Mobetto kila mmoja na baba yake. Kwa mfano yule binti wa Hamisa Mobetto mkubwa yule mweusi, yeye baba yake ni Majizo. Alafu huyu binti mwingine, oh sorry, huyu kijana wa kiume mwingine Dylan, yeye baba yake ni Diamond. Inafahamika hivyo kwamba Hamisa Mobetto amezaa na Majizo, amezaa na Diamond. Wote hawa ni wamiliki wa vyombo vikubwa tu vya habari hapa Tanzania. Sasa Aziz Ki katika siku ile ya kutoa mahari alionekana pia akiwa yuko close na watoto wa Hamisa Mobetto hao, wa mtoto wa Diamond pamoja na mtoto ambaye alizaa na Majizo, na hiyo video pia ilienda viral na Mange Kimambi akaiposti akaandika kwamba nimelia kwa kweli kwa hii video jamani, nimelia. Hapo Misa analia na mengi akiwaza yote aliyoyapitia. Mtoto kukataliwa na baba yake, ila leo hii mtoto kapata baba. Jamani nimelia hadi ninapata kwikwi. Alafu hapo Mange Kimambi akaweka emoji ya kulia, kisha akaandika kwamba na hiyo nyimbo kwenye background nimelia mpaka kamasi zinanichuruzika. Alafu akamalizia Mange Kimambi kwa kusema kwamba jamani, wasichana msi give up baada ya kutendwa na washenzi. God has a bigger plan for you. Imagine yote aliyoyapitia Hamisa, leo hii Mungu kamuheshimisha mbele ya watu wa duniani. Mambo hayo. Lakini Mange hakuishia hapo, akaja akaposti tena picha ile ambayo Aziz Ki alikuwa amepiga goti na kumvisha pete Hamisa. Mange alipoposti hiyo picha akaweka tena ujumbe akaandika kwamba Hamisa Mobetto, natamani kuendelea kuposti hii harusi hata mara 1000 maana haijapata kutokea harusi kama hii Tanzania. Jamaa akakuvalisha pete kwa mara nyingine ya pili. Uwi. Afa akaandika kwamba ila inabidi Niseme tu Hamisa, Zamaradi amekuharibia shughuli ile mbaya. Hii eventi ilibidi ipelekwe katika kituo chenye hadhi na mitambo inayoeleweka. Hii eventi ilibidi ipelekwe Clouds au Crown au Azam. I hope hiyo eventi zilizobaki utazipeleka kwenye kituo chenye vifaa vya kisasa, ila kama tayari una contract na Zama kwa eventi hizi zote tatu ndo basi tena, ila da, hii eventi ilikuwa ni too classy kurushwa kwenye mitambo isiyo na hadhi. Alafu akamalizia kusema kwamba yani event imekuwa low quality mpaka kila mtu anaonekana amepauka pauka. Ameandika hivyo Mange. Kwa hiyo Mange alikuwa anataka hii event ya harusi ya Hamisa Mobetto ikarushwe katika vyombo vingine vikubwa kama vile Crown ya Alikiba, Azam au Clouds Media Group. Haya mambo hayo, kwa sababu anasema kwamba picha inayochukuliwa pale na Zamaradi ilikuwa haionekani vizuri, watu wanaonekana wamepauka pauka. Kwa alikuwa anatamani ingerushwa katika vyombo vikubwa zaidi, watu watoke wanang'aa mafuta mafuta, au vipi bwana? Yeah. So haikuishia hapo. Hii issue ikaendelea bwana. Akaposti tena Mange. Mange bwana ameposti nyingi sana za Hamisa Mobetto na hii harusi yake na Aziz Ki. Akaandika kwamba bwana, bado nalia mimi jamani, Aziz Ki wa Tanzania wamekupa au la taifa, mpe huyu binti faraja, ameandika hivyo. Haya, hakuishia hapo, akaja akaposti sasa ile tukio lile la ndani kule Hamisa Mobetto akiwa amevaa shela, akaandika kwamba jamani, Hamisa Mobetto kaolewa. Mungu ni mkubwa, hongera. Hongera ya taifa zima, yani umeolewa bila kutumia nguvu akamalizia kusema kwamba sasa nenda ukale fungate, jamani nalia machozi ya furaha mimi. Huyo ni Mange Kimambi. Haya, Mange hajaishia hapo, akaendelea sasa, akaja akaandika kwamba akasema akaja akaandika kwamba sasa hili todongo sasa kwenda kwa Zuchu. Dongo limekuja hivi, kuna Mange ameposti picha hapa inamuonyesha mdada fulani hivi mwembamba anachungulia. Unaona, alafu akaandika kwamba bwana, hivi ndivyo vile Chukiranga, hivi ndivyo vile King'ang'a, sorry, hivi ndivyo vile King'ang'a anachungulia wenzie wakiwa wanaolewa bila kutumia nguvu. Umeona, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya. Kwa hiyo hiyo posti ya Mange kusema kwamba hivi ndivyo King'ang'a anavyochungulia wenzie wakiolewa bila kutumia nguvu, wadau wakawa wameitafsiri kwamba ilikuwa ni kijembe kwenda kwa bibie Zuchu. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.